Tumesikia Simba wanataka kuhama KMC. Yanga walihama Chamazi kule Azam Complex wakaenda KMC. Simba wanataka kuondoka hapo. Tukasema bana, bodi ya ligi nyinyi mnawezekana mna taarifa rasmi zinasemaje, labda Karim Boimanda.
Kwa taarifa tulizonazo sisi ni hizi ambazo na nyie mnazo, kwamba taarifa tu ambazo zinasambaa mtandaoni.
Ndio.
Uzuri ligi haiendeshwi kwa taarifa za mtandaoni tu. Ligi inaendeshwa kwa taarifa rasmi, mawasiliano rasmi. Na kwa kifupi ni kwamba mpaka sasa hivi tunazungumza, Simba Sports Club hawajatuma maombi ya kubadilisha uwanja wa nyumbani. Hadhi ya uwanja wa nyumbani wa Simba Sports Club sasa hivi kwa mujibu wa bodi ya ligi kuu Tanzania ni KMC Complex na si zaidi yao.
Ndio. Kwa hiyo hizi ni taarifa ambazo si za kweli kabisa.
Hazina ukweli wowote. Nadhani ni taarifa ambazo zimetokana tu na udhaifu kwenye kusafirisha hizo taarifa zenyewe. Ni kwa sababu jana nilifanya mahojiano na chombo kimoja cha habari, wakaniuliza kuhusu hilo jambo na nikathibitisha kwamba hatujapokea barua yoyote, lakini kuna watu nadhani walichukua maneno wakayabadili badili na kutengeneza hiyo hadithi ambayo tumeona kama vile imesambaa sana mitandaoni huko na sijui msingi wake ni nini, kwa sababu mimi sikutuma ujumbe wa maneno, nilizungumza nikiwa mbele ya kamera na hiyo video ipo, lakini sijui kitu gani hapo katikati, au labda kuna watu wanatamani sana hilo jambo litokee, basi ndio sababu imekuwa habari kubwa. Lakini nawashukuru nyie, mmekuwa moja kati ya vyombo ambavyo vimekuwa vikizingatia uadilifu na kwamba mnapopata taarifa za namna hii basi mmekuwa mkiwasiliana na wahusika kwa ajili ya kupata uhakika wa habari, ili basi wasikilizaji wenu wapate habari ambazo zina uhakika, sio matango pori wanaita huko mtaani. Kwa hiyo kwa hakika kabisa nyie mnachopaswa kufahamu ni kwamba hatuna barua yoyote, hatujapokea barua yoyote kutoka Simba Sports Club wakiomba kubadilisha uwanja wa nyumbani.
Lakini Karim, huko nyuma ilishai kutokea mkasa wa kariba hii pale Yanga ambako walihamia KMC Complex. Kabla mkupata barua yao, wao walitangaza watakwenda KMC Complex na nyinyi mlikiri hamkuwa na barua, na baadaye ndio ikaletwa barua, mambo yakawa hivyo. Hili aliko katika sura kama hiyo.
Tulikiri hakukuwa na barua na ukweli ulikuwa huo, hakukuwa na barua. Ukweli ulikuwa huo na baadaye ilithibitika kwamba kweli hatukuwa na barua. Tulikuja kupokea barua baadaye. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni kosa na lilifanyika kosa. Lakini utofauti wake na hili ni kwamba sidhani kama kuna afisa ama kiongozi yoyote wa Simba Sports Club amezungumza na vyombo vya habari kuhusiana na hilo jambo. Sidhani, labda kwa sababu inawezekana mimi sijapita kwenye vyombo vyote vya habari, inawezekana nyinyi wenzangu mna hizo taarifa, lakini ninachofahamu mimi hakuna kiongozi yoyote aliyezungumza hilo jambo.
Ndio.
Na mimi sasa kama msemaji wa bodi ya ligi nasema pia hatujapokea barua na sasa siko hivyo, hakuna kitu kingine ninachoweza kutabiri hapa ama kubashiri.
Sawa, sawa. Asante Karim, shukrani sana kwa ushirikiano wako. Shukrani sana.